Bana, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Manara ameweza kuandika ujumbe huu. Anasema ipo hivyo duniani nzima. Ipo hivyo dunia nzima na kwa watu wengi katika fani tofauti tofauti. Kutafuta changamoto mpya na kujaribu maisha sehemu nyingine ni jambo la kawaida na tumekuelewa Profesa. Nenda ukijua umepata baraka zetu na always utabaki mwananchi. Nenda ukifahamu umeacha alama ndani ya mioyo yetu iliyo na mapenzi na wewe. Mataji 6 ndani ya miaka miwili pamoja na fainali ya CAF ni ushindi wa mema mengi kwetu. Ni mimi nilipoanza kutambulisha kama profesa, huku mwanzoni ukikataa utambulisho huo, lakini jina likaenda kwa matokeo uliokuwa unatupa siku hadi siku. Tuseme nini zaidi ya kusema asante Nasreddine Nabi Mohamed Profesa Nabi, kila laheri katika maisha yako nje na Yanga. Nani aijuae kesho yake? Naam, lakini mwisho akasema NB Makolo, nasikia eti wamefurahia. Mkisikia siku kaondoka Ghalib ndio pengine vigelegele pia huku kukunyie kaachia hilo. Haji Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Bana, haya yote yanakuja baada ya Nabi kukubaliana na klabu hiyo ya Yanga kuachana naye, na jana usiku taarifa iliweza kutoka rasmi kutoka kwenye klabu ya Yanga na kusema kwamba sasa makubaliano yamekuwa ni mazuri, wamekubali kuachana, wamekubali, wamefikia mwisho. Na taarifa yenyewe ni kukumbusha tu, ilikuwa inasomeka kwamba uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba mpya. Mkataba wa kocha Nabi na klabu ya Young Africans Sports Club umemalizika mwishoni mwa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa mkataba huo, uongozi wa Young Africans Club ulikutana na kocha Nabi na kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kuondoka ili akapate changamoto mpya. Akiwa kocha mkuu wa Young Africans Sports Club, Nabi amefanikiwa kutoa mataji mawili ya ligi kuu ya NBC na mataji mawili ya kombe la shirikisho la Azam na mataji mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha timu ya hatua ya fainali ya kombe la shirikisho CAF. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamshukuru kocha Nabi kwa mchango wake katika kipindi chote alichofanya kazi kwenye timu yetu na unamtakia kila laheri katika safari yake. Aidha, uongozi wa Young Africans Sports Club umeanza mchakato wa kutafuta kocha mpya atakayechukua nafasi ya kocha Nabi. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 14 mwezi wa 6 2023, Young Africans Sports Club. Hayo ndio maneno ambayo pia yameandikwa, au ni ujumbe pia uliandikwa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Young Africans Sports Club. Mimi sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe, basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mshana Ali kiniita al smart underscore pale Instagram utakuja potea, lakini pia tufuatilie kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube, ikiwa kote tunasomeka kwa jina moja Talent TV. Asante na kwa heri.